Watu wangu, tukisema ule ukweli na tukiangalia ule ukweli, huyu ofisa alikuwa ametumwa kumchukua Dev. Yaani tu bahati tu Charles akajitokezea, ni KDF Charles akajitokezea mbio, kwa sababu hawa si tuongee hii maneno. Chorea anajua kufikia Dev lazima tu anapewa ticket ya kufly atoke Kenya. Anajua, najua mnaelewa namaanisha nini. Chorea anajua atapewa ticket. Hiyo ni kitu anajua, na ndio maana hawezi kuja. Na hapa vile ako na baba ya Dev hawezi, kwa hivyo na wakina Dev wako na mama yake, hawezi, anatumia njia ingine. Njia ingine ni wamshike tu huyu. Once wakimshika kule kule, angalia watu wangu, kuna hii kesi ilianzwa na OCS. Ule OCS alikuwa anadate huyu msichana Grace, ilianza na hivyo, si vile wenye hamkujua na wenye mnajua ni sawa. And then sasa OCS mwenyewe apparently now alifutwa kazi, alisimamishwa na OCPD. Na huyu OCPD kuna siku alituma mwanamke kwa ofisi wakati Elvis alikidnapiwa na kina Chorea, akatumana aseme nini? Yeye ni mamake huyo Elvis, anataka Elvis. Lakini sasa tukisanitize kwa simu ikapatikana amepewa mafuta ingine hivi na OCS. Hiyo mafuta ukipaka kwa ukuta, Dev akishika atashikwa na kansa akufe. OCS akasema, OCPD akasema nini? Huyu OCS alikuwa mjinga kuenda kwa kamera. Alikuwa mjinga kuenda kwa kamera, nimemsimamisha kazi. Sasa OCS mwenyewe juzi alikuwa anaongea anasema hii mission yao wako ma OCPD wengi, wako ma OCS wengi, wako officers wengi. Sasa mnajaribu kuimagine what I'm trying to say. Hata kama ndio huyu ni ofisa ndio sawa, tumeclarify ni ofisa ndio yes. But na tumeconfirm ni ofisa kweli sawa. But sasa ni ofisa wa kutoka wapi? Ni hawa wa ambao kwa hii ligi ya hawa ambao mtu akishikwa wanamtoa, mtu akishikwa wanamtoa, ambao wako kwa hii deal ya wakina Chorea, of which ni hivyo tu. Hebu unganisheni hizo dots. Unganisheni hizo dots hivi hivi hivi, alafu mtaniambia. Ni hivyo hivyo tayari. Kwa sababu alikuwa ako na lazima vile Dev amepigia nini KDF Charles. Amekuwa mkali vile KDF Charles alitry kutaka kumwambia akuje. Kama unaweza kuchunguza vizuri uliona alimkata akasema, "Hey officer, kata simu, kata simu," ili afanye haraka amshike Dev aondoke naye kabla Officer Charles akuje, kwa sababu Officer Charles akija hatatoka na Dev. Na Officer Charles naye Mungu naye ni nani? Yaani mimi nilisema Mungu naye ni nani? Mungu huyo pia akamtoa tu Officer Charles kule alikuwa, akamwangusha tu hapo pum, kama mana from heaven. Akakuja akasaidia Dev akamwokolea. Juu once Dev angeenda huko ndani ingekuwa ni another tafash. Kwa sababu hiyo ndio Chorea anataka. Once watamshika huyu Dev, watamlazimisha atoe mama yake, sister yake na brother yake. Unaona? Na Dev naye atapoteza kumpata babake, hatapata babake. Na hatutapata pia huyu nani Officer Njagi. Juu yeye kama ni ukweli is here regarding the case of Njagi. Kwa nini hajaongea yote tisa kusema waangalie vile watapanga wasaidiane, ama ataleta another reinforce ikuje isaidiane kufanya nini? Kusaidia kutafuta their colleague. Mbona hiyo hataji hiyo sana? Anataja kuhusu story na file. What are files got to do with this Njagi disappearance? Kitu inevitable hapa ni the disappearance of Njagi and not the files. The files are, by the way, hizo ni vitu ya by the way, later on we can do that. But what we need here is Njagi. How are we gonna get Njagi? And how are we gonna arrest huyu mwenye alimchukua Njagi? Or how are we gonna solve this? Aongelelei kuhusu hiyo sana. Yuko hapo kwa files, na ni kwa sababu wametumwa, kwa sababu once washatumwa hivyo, kuna mtu anaendaga hata wanaenda, unajua hii maneno vile the way they do. Hata huwa wanasema, oh, sijui umepiga mtu kwa kamera au umempiga mabusu, they wanakuandikia makosa hapo. Tuliona kwa huyu DCI nani, DCI Jack Daniels, kwa tumuita DCI Jack Daniels, DCI Oliver kwa Truke, what governor did to him. Tunajua, we know it. Unaona? So kuna vitu vitu tu wanatafuta kisababu, wanatafuta kisababu, lakini nao hiyo visababu vitagonga mwamba.
Bado sisi tunaendelea mbele, lazima watu wapate justice yao. Na ni hivyo guys, mumeona na mmejionea. Hakutaka waguse kuhusu amekuja, alitaka kumshika Dev mbio aondoke naye mbio. Amekata simu haraka, we kata hiyo simu, kata hiyo simu. Ndio amesikia pale Officer Charles akigusia naja kumuona, naja huko. Ndio akakata kata simu haraka ili aharakishe kuchukua Dev amuondoe pale. Only God knows kwenye angempeleka. Thank God tume confirm he is an officer, but hao officers tumewajua ni wengi ambao wako under OCS na huyo OCPD, na amongst those other OCPDs that very soon they are gonna be exposed. Tutawajua tu kwa sababu si huyu mwingine ni huyu aliexposiwa, huyu nani, huyu officer mwingine, huyu nani, huyu OCS. Kila saa ni kwa waganga, kwa waganga, wakamfurusha, wakamwambia wewe masiku zako zimeisha za kukaa hapa, ukiendelea kukaa hapa unauliwa na ulimwengu, toka uende. Amekimbia ameenda only God knows where. Akishatoa mtoto wa nani wa DCI Tom kidney, akamfungia mpaka kijembe ndani ya tumbo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu DCI Tom alijaribu kuingililia kwa hiyo maneno wakati hao walikuwa wanaanza kuattack Ndolo na nani na Mazuri. So guys, hii maneno si mchezo vile mnaiona huku tuendako, but Mungu naye atasaidia tu. So unaona wamejaribu kuongea, but ile kicheko alikuwa anacheka, ile kicheko Dev was joining him kucheka, but Dev did not notice hii kicheko ni ile kicheko ya kapuni. It's only God who knows what was running in his head and his heart as he was laughing. Hiyo si kicheko ya kawaida, ni kicheko ya kijekeli, yani kicheko ya kunani, ya kapuni. Ile ya you people, you don't know what I'm planning. Hivyo ndio alikuwa anacheka. Na ndio Officer Charles alikuwa anaelewa, he didn't smile ama hakucheka back, but Dev was smiling because Dev, unajua yeye nature yake he likes laughing. Hata when situation inakuwa kali, Dev will always be smiling and laughing. Na watu they will go like, Dev, why are you laughing? Why are you laughing? So he's naturally like that. But hii kicheko huyu ofisa alikuwa anacheka si kicheko ya mzuri, ni kicheko ya ndani ndani kule. Anasema you guys, you don't know what I'm planning, and only God knows why he wants the file ya nani, ya Officer Charles. Is only God who knows why. Lakini our plans are not God's plans, neither our thoughts are his thoughts. Mtu anaweza kuwa anapanga hivi, Mungu naye anapanga hivyo vingine. And we all know the plans that God has for us, they are good plans, are not evil. They might be planning evil plans against Charles, but God has good plans for him. Sasa hapa, let's keep on joining hands together, let's keep on praying. Lazima hii mission iendelee. Ilianza, it's about 2 months tangia ilianza. Imeumiza watu wengi, watu wengi wameumia, wengi wamepotelea, wengi. It's like you save one, you lose another. Unakuta umesave mtu mmoja, mwenye ulitumia kujaribu kusave huyo ana kidnapiwa pia na hao watu. So it has been like that, but things are getting good. Tunaendelea kuenda na itaisha vizuri. Si ni sawa? Guys, kama huja subscribe, kindly just subscribe. Kama huja una like tena muendelee. Watu wangu wa TikTok, si ndio? Just subscribe on my YouTube channel. Na hawa watu wangu wa YouTube channel, so subscribe, like the videos and tusalimiane hapo kwa comment section. Ama vipi? Mniambie mmeona aje? Mniambie mmeona vipi hapo. May God bless you.